John Wanyonyi.
Natumai umeshinda vyema, hujambo na karibu. Idara ya uchunguzi na jinai DCI imetupilia mbali madai kwamba bloga Ndiang'ui Kinyagia anashikiliwa na polisi bila mawasiliano. Katika kiapo kilichosahiniwa, polisi mkuu Samuel Itege ameeleza kwamba juhudi za kumtafuta na kumkamata Kinyagia kisheria zinaendelea. Kulingana na polisi, walifululiza hadi katika makazi ya Kinyagia kwenye ghorofa huko eneo la Kinoo, japo hawakumpata na kwamba simu zake zilikuwa zimezimwa. Alisema kwamba Kinyagia aliondoka mapema akiwa na mwanamume mwingine na wanawake wawili wasiojulikana. Suala hili lipo mbele ya mahakama huku maswali yakiendelea kuhusu mahali alipo bloga huyo. Yakijiri hayo, wakili Martha Karua amemkemea vikali mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI kwa kile alichokitaja kuwa kukaidi maagizo ya mahakama kuhusu kupotea kwa mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Mbele ya Jaji Chacha Mwita, Karua alieleza kwamba hakukuwa na utiifu wowote wa maagizo ya mahakama, akidai kwamba DCI Mohamed Amin, Inspekta Jenerali wa polisi, hawakuchukulia suala hilo kwa uzito unaostahili. Karua alilalamikia kushindwa kwa DCI kumfikisha Kinyagia mahakamani licha ya amri iliyotolewa hapo jana. Aliongeza kwamba suala hilo limezua hisia kali miongoni mwa Wakenya hasa baada ya DCI ambaye ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo kujitokeza kwa njia ya vyombo vya habari saa 10 jioni jana na kutoa kauli badala ya kufika mahakamani. Samuel Itegi wa DCI akidai kwamba baadhi ya taarifa ndani yake zinaweza kuwa ni za kugushi au zenye kupotosha. Alisisitiza kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha usalama na upatikanaji wa raia wake.
Their business is to investigate and know about the welfare of Kenyans.
And it is also not in doubt that he disappears on that 21st of
Jailux Radio hapa penyewe.
Radio Superfine.
Esther Passaris anapendekeza kwamba mikutano yoyote ya umma au maandamano hayapaswi kufanyika ndani ya mzunguko wa mita 100 kutoka mipaka ya bunge, maeneo yaliyo chini ya ulinzi chini ya sheria ya maeneo ya bunge.
Silence, it is safeguard. The bill is not an attempt to muzzle dissent. It is a measure to ensure that protests are not hijacked by violence and that no Kenyan, be it a protester, a police officer, a bystander, suffers unjustly in the exercise of a right. Order is not the enemy of democracy, it is the foundation. We must protect the Republic from disorder and ensure that the exercise of one's right does not become the infringement of another's safety. I urge this committee to support the bill, not for the government, not for parliament, but for every Kenyan who values peace, justice, and the rule of law.
Katika taarifa tofauti, Wizara ya Afya inatarajiwa kuwasilisha majina ya hospitali 35 kutoka kaunti 15 ambazo tayari zimefungwa na kwa sasa zinachunguzwa kwa madai ya kulaghai bima mpya ya afya ya SHA mabilioni ya fedha. Akizindua mfumo wa kidijitali chini ya mpango wa Taifa Care na kampeni ya usajili wa SHA katika kaunti ya Kajiado, waziri wa afya Aden Duale anasema kumekuwa na ulaghai mwingi kwenye hospitali hizo zikilengwa kuiba fedha kutoka kwa kapu la bima ya SHA na sasa watakabiliwa kisheria na kupokonywa leseni ya kuhudumu. Mwanahabari wetu Jerry Seme na mengi zaidi.
Kampeni ya kupigia debe bima mpya ya SHA ilitua katika kaunti ya Kajiado ambapo Wizara ya Afya ilizindua mfumo wa kidijitali unaonuia kupiga jeki shughuli za kuwasajili wakazi zaidi. Waziri wa Afya Aden Duale aliongoza mpango huo kwa ushirikiano na viongozi wa kaunti ya Kajiado, akitumia jukwaa hilo kuendelea kufichua mbinu wanazotumia wasimamizi wa hospitali hizo kupora fedha za umma kutoka kwa kapu hilo la SHA.
Mtu anatuambia tumlipe, mama amejifungua mara 9 kwa mwaka. Mmewahi kusikia nyinyi hiyo? Anasema fulani amekuja hospitali yangu, mguu imekatwa, tukamlipa. Sasa akarudi mara ya tatu, Akasema yule mtu fulani pia mguu yake imekatwa. Tukauliza, kwani huyu mtu alikuwa na mguu ngapi?
Anasema tayari Wizara ya Afya imeweka kifuli kwenye hospitali hizo 35 ikiwemo moja iliyoko Kitengela, kaunti ya Kajiado, ambazo zinatuhumiwa kushiriki ulaghai na kufikisha 800 idadi ya hospitali za kibinafsi zilizofungwa kwa kipindi cha miezi 2 iliyopita.
Na hata kama wewe ni mkubwa na uko na hospitali na inafanya ukora, mimi sijali, mimi nitafunga. Na tumepata hospitali nyingi. Sasa hii tuna compile evidence. Tukimaliza hizo files tunapatia mtu anaitwa Mr. Amin wa DCI.
Hafla hiyo ilihusisha kampeni ya kuwashawishi wakazi wa Kajiado kujisajili kwa wingi kwenye bima hiyo mpya ya SHA. Pia mfumo wa kidijitali chini ya mpango wa Taifa Care ulizinduliwa.
We have rolled out a program where teenage mothers will also access SHA. And I know in our region here, we have a challenge with teenage mothers.
Ingawaje tumetambulika kama kaunti namba 1 kwa wafugaji, bado tuko na kazi kubwa sana ya kusajili watu, kwa sababu mpaka sasa tuko na wananchi 442,000 ambaye ni asilimia 40, 41, na kwa hivyo bado tuko na kazi kubwa kutoka
Kusaidia Kajiado kuwa ya kwanza miongoni mwa kaunti 15 za wafugaji nchini kuwasajili wakazi wengi zaidi.
Msikilizaji, hii unayoisikia ni Jlax Radio. Hapa ndo nyumbani kwa sauti zinazoaminika na kuheshimika katika utangazaji kote Kenya. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na TikTok at John Wanyonyi John Wekesa upata habari na burudani zaidi.